Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nchi ya Marekani imetangaza kuwekea vikwazo watu wa karibu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin, wakiwemo binti zake wawili, waziri wa mambo ya nje, benki pamoja na kupiga marufuku raia wa Marekani kuwekeza nchini Urusi. Hatua hiyo inatokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Benki Kuu ya Urusi Sberbank, ambayo inashikilia theluthi moja ya mali za Urusi, na benki ya nne kwa ukubwa nchini Urusi ya Alfa Bank pia zimewekewa vikwazo. Binti wawili wa Putin, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na wanachama wa Baraza la Usalama la Urusi nao wamewekewa vikwazo hivyo. Kupitia ujumbe wa Twitter, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba nilieleza waziwazi kwamba Urusi italipia kwa gharama ghali sana kutokana na uvamizi wake dhidi ya Ukraine, hasa katika mji wa Bucha. Watu kadhaa walipatikana wameuawa katika mji wa Bucha baada ya wanajeshi wa Urusi kutoka katika mji huo na kurudi chini ya udhibiti wa jeshi la Ukraine. Hii leo pamoja na washirika wetu tutatangaza awamu mpya ya vikwazo vibaya sana, amesema Rais wa Marekani Joe Biden. Urusi ambayo imesema kwamba ilianzisha operation spesheli nchini Ukraine Februari 14 imekanusha madai ya kuwalenga raia na kuongezea kwamba picha zilizotolewa ni za kugushi na wala mauaji hayajatokea. Imesema kwamba picha hizo zimetengenezwa na mataifa ya Magharibi. Benki ya Sberbank inamilikiwa na serikali na ndiyo mfadhili mkubwa wa serikali ya Urusi. Benki ya Alfa Bank hata hivyo imesema kwamba vikwazo hivyo havitaathiri shughuli zake. Wakati huo huo, raia wa Marekani wamepigwa marufuku kuwekeza nchini Urusi. White House imesema kwamba Rais Biden amesaini amri ya kiutendaji kupiga marufuku raia wa Marekani kuwekeza nchini Urusi, hatua ambayo itaitenga zaidi Urusi na uchumi wa dunia. Ukweli ni kwamba nchi hiyo inaingia katika mgogoro mkubwa wa uchumi wa kifedha pamoja na wa kiteknolojia kwa kutengwa, na kwa namna hii itarudi katika hali ya maisha iliyokuwa wakati wa muungano wa Kisoviet ilivyokuwa miaka 1980, amesema afisa wa ngazi ya juu katika serikali ya Joe Biden, rais wa Marekani. Vikwazo vya zaidi kutangazwa Alhamisi na Nokia kwa washtakiwa. Wizara ya Sheria ya Marekani imewafungulia mashtaka raia wa Urusi Oligarch Konstantin Malofeev kwa kukiuka vikwazo vilivyowekwa na Urusi katika uvamizi wake dhidi ya Ukraine. Mwanasheria mkuu Merrick Garland amesema kwamba wameharibu mtandao wa udukuzi unaosimamiwa na jeshi la ujasusi la Urusi unaojulikana kama botnets. Marekani vilevile inalenga kuwekea vikwazo zaidi katika hatua imetajwa kama ya kulemaza taasisi zinazomilikiwa na serikali ya Urusi, na kwamba hatua hiyo itahakikisha kwamba Kremlin haina uwezo wa kufadhili juhudi zake za vita. White House ya Marekani imesema kuwa taasisi hizo zitawekewa vikwazo Alhamisi hii. Wakati huo huo, majeshi ya Urusi yameendelea kuishambulia miji muhimu nchini Ukraine leo, wakati rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky akizitaka nchi za magharibi kuchukua hatua thabiti katika kuweka vikwazo vipya na vikali vitakavyotayarishwa dhidi ya Urusi. Kutokana na mauaji ya raia katika mji wa kaskazini wa Kiev na Bucha, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameeleza mauaji ya Bucha kama mauaji ya halaiki. Wakati rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen akiashiria vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ikiwemo kutathmini marufuku dhidi ya uagizaji wa mafuta. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mataifa ya magharibi yanahitaji kufanya uamuzi thabiti katika kuchukua hatua zaidi na kali. Maafisa wa Ukraine wanasema maiti kati ya 150 na 300 huenda zikawa katika kaburi la halaiki karibu na kanisa mjini Bucha, ambapo picha za satellite zilionyesha miili ya raia ikiwa imezagaa mitaani. Maafisa wa mji mkuu Kiev wameripoti pia kuwa watu 89 wameuawa mjini humo tangu kuanza kwa uvamizi. Mji wa bandari wa kusini wa Mariupol ambao umezingirwa umekuwa chini ya mashambulizi ya mabomu ya mara kwa mara tangu mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi na kusababisha maelfu ya raia kukwama bila ya chakula, maji na umeme. Taarifa za kijasusi za jeshi la Uingereza zinasema kuwa hali ya kibinadamu katika mji huo imezidi kuwa mbaya.
Inaelezwa kuwa takribani wakazi 160,000 waliosalia katika mji huo hawana umeme, mawasiliano, madawa na mahitaji mengine ya msingi. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine, Iryna Vereshchuk, amesema mamlaka nchini humo zinajaribu kuwahamisha raia waliokwama mjini Mariupol kupitia njia 11 salama za kibinadamu, ingawa raia hao watapaswa kutumia magari yao wenyewe kuondoka usiku wa Jumanne. Rais Volodymyr Zelensky aliutaka Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka au kujitenga wakati wa hotuba yake ambapo alionyesha picha za kutisha za miili ya watu ikiwa ni pamoja na watoto ambao anadai ni wahanga wa ukatili wa Urusi. Akilinganisha vitendo vya Urusi huko Bucha na miji mingine ya Ukraine na ghasia zinazofanywa na magaidi kama vile kundi linalojiita Dola ya Kiislamu, Zelensky alitoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuifukuza Urusi ili isiweze kuzuia maamuzi kuhusu uchokozi wake yenyewe na vita vyake. Sasa ulimwengu unaweza kuona kile wanajeshi wa Urusi wanakifanya huko Bucha wakati wakilikalia jiji, lakini ulimwengu bado haujaona wamefanya nini katika miji mingine iliyokaliwa na mikoa ya nchi yetu. Jiografia inaweza kuwa tofauti, lakini ukatili uko sawa. Uhalifu ni sawa na uwajibikaji, lazima hauepukiki. Wakimbizi wa Ukraine wapindukia milioni 11. Hayo ni maneno aliyoyasema Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Urusi kupitia waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov imesema kugunduliwa kwa miili ya watu mjini Bucha ilikuwa ni uchochezi unaolenga kudhoofisha mazungumzo baina ya Moscow na Kiev. Katika ujumbe huo wa video uliorushwa kwenye televisheni ya Urusi, Lavrov amesema kuwa katika siku za hivi karibuni mashine za propaganda za Magharibi na Ukraine zimekuwa zikifanya kazi ili kuchochea wasiwasi kuhusu video ambazo zimerekodiwa. Kama tunavyoelewa na jeshi la Ukraine, kitengo cha usalama cha Ukraine huko Bucha mkoa wa Kiev. Katika hatua nyingine, Marekani inatarajiwa kutangaza vikwazo vingine vikali dhidi ya Urusi ikiwa ni pamoja na marufuku ya uwekezaji mpya. Mkuu wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amelieleza bunge la Ulaya kwamba muungano huo pia utatangaza vikwazo zaidi vikali dhidi ya Urusi kukiwa na uwezekano wa marufuku ya uagizaji mafuta. Mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Josep Borrell naye ameliambia bunge la Ulaya kwamba japo wanataka vita hiyo kumalizika, lakini sio kwa namna yoyote. Pia amegusia masuala ya Umoja wa Ulaya kuendelea kununua mafuta na gesi kutoka Moscow kwamba linainufaisha Urusi zaidi kuliko msaada wa kifedha ambao umoja huo umepatia Ukraine.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.